Na tukiachana na masuala ya siasa sasa tuingie kwenye masuala ya elimu ambapo matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE mwaka huu yatatolewa wiki ya pili ya mwezi Januari mwaka ujao.
Hayo ni kwa mujibu wa Waziri wa Elimu Julius Ogamba ambaye ametoa hakikisho kuwa matokeo hayo yatakuwa ya kuaminika huku watahiniwa wakinufaika na mfumo mpya wa uorodheshaji wanafunzi unaolenga kuongeza idadi yanayojiunga na vyuo vikuu.
Machogu aliyezungumza katika kaunti ya Bungoma alisema serikali inajitahidi kuhakikisha mpito mwema wa wanafunzi wa gredi ya tisa shule zitakapofunguliwa kwa mhula wa masomo.
We are going to release the KCSE results in early January, within the first two weeks of January. So we'll be releasing those results. We're in the final stages of finalizing with the marking, and so we are going to be ready as at that time. Because the government is in the process of ensuring that the transition is smooth. The schools are opening on the 6th. We've done a substantial number of classrooms and we've made other arrangements to ensure that the transition is smooth once the learners come to school.